50,000 hadi shilingi 100,000 kwa ajili ya kupata huduma ya gari, yani ambulance. Haya, mganga mkuu wa wilaya, nataka niulize, ambulance unatakiwa ulipie ama ni bure?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambulance Misungwi hatulipii na mafuta tunajaza.
Haya, sasa hapa wako watumishi wako wanaowaambia kwamba ambulance haina nini mafuta, utoe 50,000 au 100,000, na wananchi wako hapa wanatikisa vichwa, inaashiria kwamba ninayoyasema ni ya uongo au ya ukweli. Wananchi nauliza, ninayoyasema ya uongo au ya ukweli? Ambulance, mwakilishi huyu diwani wa ambulance, mwananchi hatakiwi kulipia. Ikitokea kwa mfano ajali imetokea siku ya Jumamosi au mgonjwa anatakiwa asafirishwe kwenda Bugando, bahati mbaya ni siku ya wikendi, mgonjwa ama familia ya mgonjwa inaweza ikaambiwa kwamba hapa sasa tulipo, serikali leo ni Jumapili, hatuna labda mafuta, kuna dharura, huyo mshika mafunguo za mafuta hayupo na mgonjwa ni lazima akimbizwe sasa. Akitoa ile 100,000 au 50,000, baadaye inatakiwa zifanyike taratibu, arejeshewe nini fedha yake, kwa sababu kisheria ambulance ni bure. Sasa imekuwa ni utamaduni kwenye baadhi ya vituo vya afya, wanakwambia bana, wewe sasa toa 50,000 kwa sababu mafuta hakuna. Yaani kila siku hiyo gari haina mafuta, toa halafu ili mgonjwa wako sasa. Kwa kuwa watu wanaogopa mgonjwa kupoteza maisha, wanatoa fedha, na si jambo la kawaida akarudi tena kufanya nini, kudai. Kwa hiyo elimu kwa wananchi ni lazima itolewe. Ambulance ni bure, mwananchi apelekwe kule kama amepewa referral kutoka hapa. Hayo ndiyo maagizo na sera ya serikali. Ikitokea kwa bahati mbaya mwananchi ametoa fedha, ni lazima fedha hiyo irejeshwe baadaye kwa muhusika huyo, kwa sababu hana haki ya kutoa fedha. Kwa hiyo utaratibu huu, mganga mkuu mfawidhi, na wewe unajua kwamba jambo hilo linafanyika hapa, ya watu kuweka mafuta kwenye ambulance kati ya 50,000 na shilingi 100,000. Kuanzia sasa fuatilia, na ukiliona hilo na endapo litaendelea, maana yake wewe umeshindwa kusimamia kituo cha afya cha Usagara. Tumeelewana baba?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.